Yora wora wora.
Ni hakuna vipengele ama tunafoka foka tunatoa mapovu?
Kiukweli mimi sasa hivi sio mtu wa kufoka tena.
Eh?
Sasa hivi na watu wengi sana wa kunisikiliza.
Aha.
Kwa lazima niongee kitu ambacho kipo.
Wanasema mtu aliyojipata huwa haongei sana ama nini?
Mi bado najitafuta.
Kuna ujipataji fulani hivi.
Sema ni aina ya shabiki expensive.
Eh?
Yaani ukitafuta mashabiki expensive nchi hii, mimi ni shabiki expensive sana.
Nyuma ya kapeti za chini kabisa za ndani kuna mdau mmoja anasema MCHOME saizi amejipata, ndio maana unamuona anawaka, ana shine, uvaaji fulani hivi wa kiofisa.
Yaani kikubwa tujitume tu kwenye kazi. Ukifanya kazi, Mungu hamnyimi anayejituma kaka.
MCHOME umesema wewe ni shabiki expensive. Kwa maana hiyo wewe ni shabiki mwenye pesa kuliko mashabiki wote hapa TZ.
Yeah, of course, of course.
Kwenye upande wa soka inabidi tuwe tunatoa linki za mashabiki wenye pesa mingi.
Of course na hela. Yaani ukifuatilia ninavyomiliki hakuna shabiki anayenipata.
Okay?
Namiliki vitu vya gharama sana. Na muda sio mrefu naandaa documentary yangu.
Okay.
Kuanzia nilikotoka hadi nilikofika watu wajifunze.
Vitu vyenye gharama kabisa ambacho unaweza kusema MCHOME namiliki kitu chenye bei kali ni nini?
Cha kwanza namiliki mtoto mkali.
Okay?
Hamna gharama kama kummiliki mke wangu. Ni gharama kubwa sana kummiliki wife.
Hivi huoni kama mtu atajisifu kwamba ana mke mzuri?
Hamna mtu mwenye mke mzuri kunizidi.
Eh?
Hayupo Tanzania.
Kweli?
Mimi ndo namba moja, mke wangu ni mzuri kuliko wote.
Inabidi tudhibitishe siku hiyo tufanye interview ukiwa na wife.
Sasa wife sio mtu wa vitu hivyo.
Eh?
Yaani sio vitu vyake kabisa.
Watu wataamini vipi kama unamiliki mke mkali?
Ndio maana nimekuambia naandaa documentary.
Aha.
Nikimaliza nitaiachia. Yeah.
Aha. Sawa MCHOME, ukiachana na wife ni kitu gani ambacho unaona kina bei sana ama kina gharama sana kwenye maisha yako?
Cha kwanza ni brand yangu. Brand yangu ina thamani kubwa sana na ndio maana siko tayari mtu anichezee, siko tayari mtu anichafue. Kwa hiyo chenye thamani kubwa mimi ni brand kwangu.
Okay.
Yeah.
MCHOME, watu wanashindwa kuelewa kwamba MCHOME yupo upande gani kati ya Simba na Yanga. MCHOME upo upande gani?
Yanga ni familia. Yanga ni ndugu zetu, Yanga ni watani zetu, Yanga ni washikaji zangu, Simba ni chama langu.
Simba ni chama.
Kwa hiyo mimi ukija Yanga nipo kama familia, Simba ni chama langu ya.
Kuna muda MCHOME ukiwa unaongea kwenye mic, watu wakikuona umevaa jezi ya Simba na namna ambavyo unaongea yale madini tofauti na vile ambavyo walitegemea utaongea.
Tatizo elimu inategemea na unaitazama interview yangu umekula nini usiku au kama ni mchana umekula nini. Kuna wengine wanaangalia interview wana njaa, wanakuwa na hasira. Kunielewa mimi ni kazi, lakini I believe kama wangenisikiliza kanuni leo isingefanya kazi. Kama wangenisikiliza tungeandaa timu iliyo bora, tungekuwa na wachezaji wenye klasi nzuri. This time kanuni tusingehangaika nayo.
Sio mamluki kama wanavyohisi wao.
Mimi nawasaidia na interview zangu wanazitumia sana kuandaa timu. Kuna baadhi ya maeneo narekebisha, wakikaa wenyewe wanaona kweli hapa MCHOME aliongea.
Maelezo mengi sana. Kwa hivyo wewe ni Simba ama ni Yanga?
Mi Simba
Una ushindi ambao ulipatikana jana. Nini ambacho unakizungumzia kwenye ile mechi ya jana?
ile mechi tulicheza chini ya kiwango, poor performance, kwa sababu TMA ni timu ambayo hata ingepaswa kucheza na Simba Queens. Na kwa nini nimesema tucheza poor performance chini ya kiwango? Kuna moment timu ilizidiwa. Timu ikakata upepo, Shomari Kapombe akanang'ania mipira. Unagundua tayari kashachoka. Umeelewa?
Okay.
Tayari alikuwa kashachoka na hadi kapewa yellow card. Sasa kama unapoteza muda kwa TMA, ukikutana na Yanga wangetufanya nini?
Mechi ya leo pia umeonekana kushow love, umetoka kwenye mechi. Nini ambacho umejifunza?
Mpira mzuri, mpira mzuri sana. Yanga wanacheza mpira ambao mimi I wish uchezwe Simba. Na ndio kitu mimi ninachokitamani. Siku Simba tukianza kufunga magoli ya move, sio ya kona, sio ya penalty, sio ya faulo. Mimi uwanjani mbona fresh unanikuta?
Kitu gani cha ziada ama kitu extra ambacho umekiona kwenye mechi ya leo Simba anatakiwa aboreshe ama ajifunze kupitia kwenye timu ya Yanga?
Usajili. Tufanye usajili ulio bora, tuandae wachezaji ambao wenye viwango vizuri, tusajili makocha wenye viwango. Unajua timu ya Simba tofauti yetu na Yanga haitengenezi nafasi kabisa. Huwezi kukutana na kosa kosa kwenye mechi. Yaani kosa kosa kwenye timu yetu ni ndogo sana. Yanga wanakosa kosa kibao kwa sababu timu inatengeneza nafasi. Simba hutengenezi nafasi. Yaani ikitokea nani Ateba mwekee kwenye kichwa ile, unajua zile hizi, atafunga sana.
Wamepata magoli mengi jana kuliko yaliyopatikana leo. Na kwa nini useme Yanga amecheza vizuri kuliko Simba?
Unaangalia na aina ya timu tuliokutana nao. TMA na Coast, Coast anahitaji matokeo, Coast anahitaji kufuzu, hawezi kuwa sawa. TMA bado ni timu ambayo mimi hata siijui. Nimeiona tu jana inacheza na Simba. Kwa hiyo tumecheza na timu nyepesi, tulipaswa kuonyesha kwamba dabi hatukukimbia. TMA tungembabua goli za kutosha, goli 8, goli 10. Tungepata hata ile kauli ya kusema bana, mmeona performance ile, Dabi tumeacha kucheza kwa kanuni, lakini ukiangalia ni poor performance.
Mchome, kipigo cha Coast leo. Hiki ndicho mlichokimbia.
Hapa Yanga wametutega. Umtego. Lakini nilichogundua kwamba kuna wachezaji ambao wameonesha performance kubwa na ndio wachezaji wa dabi. Mfano Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize, Duke Abuya, ukirudi Ibrahim Bacca, Dickson Job, wale wachezaji wa dabi. Khalid Aucho, wale ndio wa dabi. Nadhani kama Yanga angekuwa on mood kama alionayo hii hapa, kama angeingia hivi tungemfunga. Kama Yanga angekuja dabi na mood aliyokuja nayo leo, tungempiga vizuri tu. Lakini kwenye dabi anakuwaga tofauti kabisa.
Sasa bwana, nina swali moja ya kichokozi. Kama hapo ulivyosema kwamba Yanga wanawashinda nyie kwenye usajili. Wewe unavyoangalia sasa vikosi vya Simba na Yanga, wewe unadhani ni wachezaji wangapi wa timu ya Simba, yani timu yako, wanaweza wakapenya kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga?
Wapo wanaopenya, uongo dhambi. Mfano Musa Pinpin Kamara anapenya.
Sasa ukipanga kikosi cha joint yani.
Cha joint migolini naanza Musa Pinpin Kamara, Spider-Man. Alafu walobaki wote wa Yanga.
Kwa hivyo mchezaji anayepenya kwenye kikosi cha Yanga, cha Simba, kutoka kwenye kikosi cha Simba kwenda Yanga ni mmoja tu kutoka Simba.
Musa Pinpin Kamara.
Fernandez Mavambo.
Hapana, hapana.
Hapana.
Yule namba 6 atacheza namba ya Aucho kweli?
Jean Lawa.
Jachelewa namba 10 ndio yuko na watu wa badi.
Kwa hiyo ni mmoja tu.
Mmoja tu.
Unadhani matokeo ya Yanga ya leo yanatoa picha gani ama taswira gani kwenye michezo mingine inayofuata?
Unajua Yanga kipaumbele chao sio magoli. Kufunga au kufungwa sio issue yao. Wapate ushindi na wacheze mpira mzuri. Yanga wamecheza mpira mzuri, mashabiki wameenjoy. Hakuna shabiki anayemtukana mchezaji muda wote, wako na furaha. Ndio kitu ambacho Yanga wanachowini mioyo ya washabiki wao. Kwa hiyo mimi nadhani walichokionyesha leo Yanga ni good performance, wameruhusu goli lakini mpira mzuri wameonyesha. Magoli ya ufundi, magoli ya kwenye mazoezi. So goli inapigwa cross ya ashinde yoyote. Na ndio maana kwenye game yetu hadi beki alijifunga. Lakini ukiangalia Yanga, yani unapigwa mpira, pasi inaenda kwa Maxi, imekusudiwa kupigiwa Maxi.
Unadhani vitu
Pasi inaenda kwa Mzize, aliyekusudiwa kupigiwa ni Mzize. So inapigwa cross, labda Ahua anaukosa. Ateba anaipata. Yaani pasi haina mwenyewe. Hivyo vitu Yanga.
Mchome, Yanga hawaji kwenye dabi ikipangwa tena.
Kikanuni, kanuni si kanuni ndio tu zinazoamua.
Hawaogopi?
Yaani iko hivi, nisikilize. Sisi tusharidhika kwa sababu tungecheza tungefungwa. Tumekaa benchi ni kama tumefungwa tu. Yanga atachukua alama 3. Tulichokimbia sisi ni kuwekwa kwenye mabango.
Una uhakika kama Simba angecheza angefungwa?
Mabango, yaani kuna kufungwa afu na kuwekwa kwenye bango. Tungepigwa za kutosha tungewekwa kwenye bango. Hicho tulichokimbia.
Lakini Simba nao wanasema walikuwa wamejiandaa kucheza ile dabi, wasingefungwa.
Sasa ngoja nikwambie, umefanya mazoezi let's say 2 weeks, si ndio? Alafu unaenda kufanya warm up tu. Warm up, sio mazoezi. Ile ni warm up. Kocha aende kuapply chochote pale. Ina maana utakimbia, mtakimbia, mwili utoke jasho, umeelewa? Unarudi. Una uwezo yale mazoezi ya taifa ukayafanya hata kwenye apartment unayokaa. Si ukimbia kimbia tu. Kwani mazoezi ya kabla ya mechi ni sikupasiana pasiana bibi. Lakini ile ilikuwa sababu na bodi ya ligi wameamua kutafuna kaa la moto. Acha liwaunguze.
Unadhani ni kwa nini? Unadhani kwa nini
Ilikuwa ndio njia pekee ya kutuokoa. Wewe sikiliza, meneja wa uwanja nguvu anaitoa wapi ya kuizuia Simba? Meneja wa uwanja ni mtu mdogo sana. Tena kuna uwezekano hata kwenye bodi ya ligi hana nafasi. Anapata nguvu wapi ya kuizuia Simba?
Simba wanavyosema kilichowafanya wasicheze sio warm up, bali ni kuvunjwa kwa kanuni.
Kanuni gani? Kuna kanuni. Kanuni ikivunjwa ina adhabu yake. Kanuni sinaendelea, wewe imeishia tu pale. Kanuni inaelezea hadi adhabu anayoipata mtu anayemzuia mwenzake asifanye mazoezi. Si ndio? Kwani kanuni imeelezea kwamba kama kufanya warm up usicheze mchezo? Kanuni inaelezea hadi mwisho. Kwa hiyo sasa angalia Costa wamekuja asubuhi na wamecheza.
Coast wamefika asubuhi leo?
Watu wametumia gharama kuinvest kuelekea kwenye ule mchezo wa dabi, lakini baadhi ya vitu vimeingia hasara pia kama wawekezaji na baadhi ya vitu vidogo kama hivyo.
Kaka, ukizungumzia hasara mimi naweza nikalia.
Unadhani nini kibadilike?
Kwa sababu unaona unyamo 500,000 hii imekaa.
Naam, trade
Nimemnyoa mtu, mimi nilikuwa sina dread, nimemnyoa mtu. Nikamuuliza nywele moja shilingi ngapi? Akaniambia nywele moja 10,000, nikamnyoa nywele 40, laki hizi.
400,000,
Nimeenda kuzishonea 100,000. Laki hizi nje ya tiketi, nje ya maandalizi mengine.
500,000.
Dabi haijatokea. Mimi nadhani viongozi wa bodi ya ligi waache ushabiki, waendeshe mpira kikanuni. Kuna baadhi ya maamuzi hakimu anayatoa anaumia moyo, lakini ndo kanuni inavyotaka na ni sheria. Ushanielewa? Sio kwamba watu wanahukumiwa kunyonga, mahakimu wanapenda, moyo unauma.
Lakini bodi ya ligi wangeacha ushabiki, dabi ingekuwepo.
Matokeo ya mechi ya leo ya Yanga nakupa picha la kutisha.
Yanga leo hajacheza vizuri, yani hajapata matokeo ya kutisha, ni matokeo ya kawaida. Yani Yanga kushinda goli 3 kwao sio story tena.
Kama shabiki wa Simba na mdau wa soka, unaona nini ambacho kipo kwenye mbio za kuelekea kwenye ulingo wa ligi kuu?
Tutakutana tena, tutakutana tena, tutakutana tena.
Utabeba ubingwa?
Tutakutana. Sisi people na Yanga tutakutana nao.
Tumeona jana imetokea Al Ahly na Zamalek. Imetokea issue kama hii. Maamuzi, je, unadhani bodi ya ligi inafaa kufuata maamuzi kama yaliyotokea Misri?
Yaani nakwambiaje, bodi ya ligi kama ingekuwa inatumia kanuni ishafanya maamuzi kitambo. Bodi ya ligi inaongozwa na hisia. Nje ya hisia ingekuwa ishafanya maamuzi. Ahly na umwamba wake ndo klabu kwanza namba 1 Afrika. Ndo klabu tajiri Afrika, ndo klabu yenye makombe mengi Afrika, ndo klabu yenye management bora Afrika. Imelimwa alama 3 kwa kosa hili la kutokuleta timu uwanjani. Kanuni zipo, zina hukumu zake. Kutokuleta timu uwanjani ni kosa lingine.
Kama mdau wa soka, wewe ungefanya nini kwenye hichi kilichotokea?
Mimi sinaambia mmekimbia.
Ungekuwa sasa mdau wa soka upo kwenye bodi ya ligi.
Si Simba anapewa tu alama zake 3, shughuli inaisha.
Simba anapewa alama 3.
Nani Yanga?
Aha.
Unakubaliana na pendekezo la viongozi wa Yanga kwamba bodi ya ligi ile ifutwe?
Inawahujumu. Yanga anahujumiwa. Yanga nadhani hakutakiwa msimu awe bingwa. Ukiangalia mwenendo inavyoenda, mara marefa, mara hivi, mara vile. Na sasa hivi tumepata msemaji mpya Azim Dewji. Msemaji wetu mpya. Kwa hiyo yule mzee bana, hii timu itakuja kumuua na pressure.
Yanga amechukua ubingwa mara 3 mfululizo, lakini amemfunga Simba mara 4 mfululizo head to head. Hii ni inaonyesha taswira kwamba Simba ndio kimemfanya hajacheza hii mechi kwa sababu ya kuhofia.
Mara ya 5 alafu Yanga aenda katangaza ubingwa, inauma. Mimi nadhani Yanga kashinda mara 4 mfululizo ni kwa sababu tu ya kikosi chao.
Ikipangwa mechi lakini si watakutana tena mara 5.
Sidhani kama Yanga watacheza, sidhani. Labda waingize viongozi wa serikali. Yaani waamue bodi ya ligi kwamba mgeni rasmi Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan awe uwanjani. Yanga watakuja. Hiyo ndio njia pekee ya kuwaleta Yanga uwanjani.
Swali la mwisho, nini unakiona kwenye kikosi cha Simba kwenye msimu huu?
Lawama. Lawama zipo sana. Yaani kikosi chetu tunavotoka uwanjani, mimi nadhani dressing room wanalaumiana sana.
Kila la heri mzee wangu.
Asante.
Umetisha sana.
Sema mmenidanganya. Mmeniambia.